Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Na wananchi wao.
Polisi msitupige mabomu, Chadema ni serikali ijayo.
Haya, asante, asante kwa sababu ya muda. Inatosha, inatosha. Asante.
Tunarudia tena. People! People! Pamoja sana sio? Asante sana. Ndugu zangu, nataka kusema tu kwamba yako maneno mengi sana mnayosikia kwenye vyombo vya habari kutoka kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Magufuli anasema kama rais wa nchi, mawaziri wake wanazunguka nchi nzima wakifanya siasa. Niliwaambia ndani ya bunge nikasema, msifanye siasa na maigizo kwenye maisha ya Watanzania. Watanzania wanahitaji maendeleo, hawahitaji maigizo. Na niliwaambia maneno hayo nikiwa kwenye kipindi cha bajeti, ambacho ni kipindi ambacho tunataka kujua mwelekeo wa uchumi wa nchi, wananchi wanataka kuishi namna gani, tunakwenda wapi, taifa linakwenda wapi. Kilichoonekana yalikuwa ni maigizo matupu. Mlisikia bajeti iliyoletwa wenzetu wa CCM siku hiyo waliweka live wakati wanawasilisha bajeti yao. Watanzania wote waliona na wakawa wanasoma kwa mbwembwe kali kabisa. Lakini baadaye wakati nachangia nilimcheka sana waziri wa fedha, nikasema hivi kweli unaleta bajeti hii kwa mbwembwe na wabunge wako wanakupigia makofi? Hii ni dharau kwa Watanzania. Nilimwambia hivyo nikiwa na maana kubwa sana. Ndugu zangu, nikamwambia Mheshimiwa Mpango kwamba bajeti yako haina mwelekeo wa kupunguza umaskini wa Watanzania. Bajeti hii iliyoletwa ni bajeti ya kisiasa, ni bajeti ambayo inakwenda kupeleka maisha ya Watanzania kuwa mabaya zaidi kuliko walikotoka. Na nilitoa takwimu ndani ya bunge nikamweleza ni namna gani ambavyo serikali hii imekuwa inawaandaa Watanzania. Jambo la kwanza ambalo niliwaambia, nikasema kununua ndege, nikasema kujenga reli standard gauge haitaweza kupunguza matatizo na haitaweza kupunguza umaskini wa Watanzania. Nikawaambia umaskini wa Watanzania utapunguzwa kwa kupeleka fedha kwa wakulima, kwa wafugaji na kwa wavuvi. Hapo ndipo utakapopunguza umaskini wa Watanzania. Nikasema sisi reli tunayo. Ukienda Tunduma tuna reli ya miaka nenda rudi. Tunachotaka hatutaki reli, tunataka maendeleo. Nikamwambia nikasema naomba mkumbuke jambo moja. Nikasema nataka nitoe takwimu ndani ya bunge na Watanzania wasikie kwa nini tunasema serikali hii haijajiandaa kuondoa umaskini wa Watanzania. Ni watu wangapi Tunduma wana uwezo wa kupanda ndege hapa? Ni watu wangapi Momba wanaweza kupanda ndege? Ni watu wangapi Ileje watapanda ndege? Ni watu wangapi katika taifa hili wana uwezo wa kupanda ndege? Kinachoonyesha ni kuendelea kuwaandaa Watanzania. Nikaamua kutoa mfano kwa takwimu. Nikasema naomba muone kile ninachokizungumza ndani ya bunge hili. Nikasema mwaka uliopita wa 2016-17 tulitenga fedha kwa ajili ya kupeleka kwenye shughuli za maendeleo kwa wakulima. Tulitenga bilioni 101. Fedha iliyokwenda kwa wakulima kupitia kitabu cha mpango cha Mheshimiwa Waziri wa Fedha, fedha iliyokwenda kwa wakulima ni shilingi bilioni 3 peke yake, kutoka bilioni 101 ikapelekwa bilioni 3 peke yake. Sasa bilioni 3 kati ya bilioni 100 tulizokuwa tumetenga, umekwenda kukabidhi bilioni 1. Bilioni 1 itaondoa umaskini wa wakulima?
Nikasema mnafanya mchezo na maisha ya Watanzania. Lakini wakati unataka kuanzisha viwanda, wakati Mheshimiwa Rais anasema tunataka nchi ya viwanda, akasema kwamba ni lazima tuwe na kilimo cha umwagiliaji. Tukatenga bilioni 35. Kati ya bilioni 35 ambazo tulitenga, fedha iliyokwenda kutolewa ni shilingi bilioni 1.2 ndio imekwenda kwa wakulima. Hiyo ni bajeti ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake inayosema inataka kupunguza umaskini wa Tanzania. Lakini pia wakawa wametenga fedha, tukawa tumetenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba viwanda katika nchi hii vinaweza kustawi ili Watanzania wapate ajira na ikiwezekana wakulima wauze bidhaa kwenye viwanda vile ili waweze kulima vizuri. Serikali ikasema tutatengeneza viwanda katika nchi hii. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wana wa Tunduma, viwanda kwenye nchi hii ni maigizo ya Rinacha ambayo hayawezi kutekelezwa. Tulitenga bilioni 45 kwenye bajeti ya mwaka 2016-17. Fedha iliyokwenda kufanya kazi ya maendeleo kwenye viwanda tumepata bilioni 7.6 peke yake kati ya bilioni 45. Hivi kweli unatenga bilioni 45 unapeleka bilioni 6, unaweza ukajenga viwanda? Hiyo ni bajeti ya Mheshimiwa Waziri, ameichakatua na kidogo ameshindwa, ameleta bajeti ya namna hiyo. Leo watu wanatunduma, leo Watanzania wanasema wana imani na serikali hii kwa ajili ya kupunguza umaskini. Huo ni utani. Sikuwa na muda wa kumbishia waziri mkuu anavyozungumza pale, nikamwambia zungumza, lakini anajua nilichomwambia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilimweleza maneno haya, klipu mnazo na mnajua nilichokizungumza. Kwa hiyo nataka niseme, baada ya kuona haieleweki sawa sawa, nikasema ngoja nikachungulie waziri wa fedha, inawezekana anajipendelea kwenye wizara yake. Nikasema niangalie matumizi yake. Tulimtengea fedha za maendeleo waziri wa fedha bilioni 788. Nikasema inawezekana kwenye wizara yake anapeleka fedha alafu kwa wananchi wetu fedha ziendi. Nikachukua kitabu cha waziri nikakipitia. Baada ya kupitia kitabu cha waziri, kati ya milioni 788, milioni 723 zilikuwa zinakusanywa kutoka vyanzo vya ndani, lakini bilioni 65 zilikuwa zinakusanywa kutoka nje. Wafadhili walikuwa wanatuletea bilioni 68, 65. Tukasema jumla yake tutakuwa na bilioni 788. Lakini kilichotokea, fedha za kwetu ambazo tutaka kukusanya bilioni 700, bilioni 723, tulikusanya bilioni 1.3, ndio fedha tuliokusanya. Kati ya bilioni 723 serikali ilitoa bilioni 1.3 ndio ikakabidhi kwenye shughuli za maendeleo. Wazungu wenzetu kati ya bilioni 68 walikuja kutoa shilingi bilioni 17 wakatukabidhi. Kwa waziri wa fedha kati ya bilioni 788 amepokea bilioni 18 peke yake ili aweze kutekeleza majukumu yake. Nchi itakwenda hapo. Lakini pia jambo lingine ninalotaka kuzungumza ni kuhusiana na mapato ya mji wa Tunduma. Yamezungumzwa mengi sana kuhusiana na mapato ya mji wa Tunduma. Wamekuja hapa wanasema mmekusanya kidogo. Nataka niwaambie wananchi wa Tunduma na mjue kwa sababu gani mapato yamekuwa kidogo. Wako wachawi ambao wanaingilia eneo letu la mji wa Tunduma, na nimepata taarifa kwamba wako viongozi wa mkoa, wako viongozi wa wilaya wanaofanya njama ili tufanye vibaya na halmashauri yetu ivunjwe. Tunatoa tahadhari kwa serikali. Hilo jambo tumeshalielewa na tunajua kinachoendelea. Wako viongozi wa mkoa wenye wamefanya njama pamoja na viongozi wa wilaya wanataka halmashauri ya mji wa Tunduma inayoongozwa na madiwani wa Chadema iweze kuvunjwa. Hilo tunatoa tahadhari na hatutakubaliana nayo, na hiyo ni njama ambayo haistahili na haifai katika taifa hili. Tutapambana nayo na tutapigana nayo mwanzo mwisho. Nataka niwakumbushe wana wa Tunduma, mapato mnayoyasikia kwenye mji wa Tunduma, ziko halmashauri 30 katika nchi hii ziliingizwa kwenye majaribio ya watumishi kukusanya mapato. Ziliingizwa kwenye majaribio ya watumishi kukusanya mapato wasipewe mawakala. Tukaishauri serikali tukasema, sisi kama Tunduma watumishi ni wachache sana, tunaomba mtuongezee watumishi kwenye mji wa Tunduma ili waweze kukusanya mapato tusipate hasara. Nikasema ndani ya bunge Na klipu mnazo mlizisikia nilivyokuwa nazungumza. Nikasema watumishi ni wachache, mkurugenzi amesema hana uwezo wa kukusanya. Na wapa takwimu sasa. Mwaka 2016-17 mwezi wa pili, serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyowapa watumishi wakusanye walikuwa wamekusanya 12%, yaani miezi 8 ambayo miaka yote tunakuwa na 45% mpaka 50, walikuwa wamekusanya 12% peke yake. Tulivyoona hatari imekuja, tukamwamuru mkurugenzi aandike barua kwa rasi kumtaarifu rasi kwamba rasi, hali Tunduma ni tete, tunaomba tutangaze vyanzo vyetu wachukue mawakala. Watumishi tumeshindwa kukusanya. Tukamshauri rasi, mkurugenzi akaandika barua kwa rasi. Baadaye tulivyoona hakuna majibu, tukamwambia mkurugenzi andika haraka barua TAMISEMI kwa waziri wa TAMISEMI. Tukaambia hali ni mbaya, mimi napambana bungeni, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani wanapambana kwenye mji wa Tunduma kuhakikisha kwamba mapato yanapanda. Baada ya hapo TAMISEMI wakaamua kutoa barua kwamba tangazeni vyanzo ambavyo walivitaja ambavyo hivyo vyanzo viko kwenye mji wa Tunduma. Wakasema vyanzo vingine msiweze kukuwapa mawakala. Wakaacha chanzo cha custom, wakaacha chanzo cha property tax na vyanzo vingine wakasema watakusanya wenyewe. Tukasema sawa, kwa sababu vimepungua, mawakala wetu tunaomba mfanye kazi ya kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana. Ndugu zangu wana wa Tunduma, baada ya kuwapa mawakala walifanya kazi kubwa. Ninawapongeza sana mawakala wote ambao waliweza kukusanya mpaka tumefikia 56% kwenye mji wa Tunduma. Hali ilikuwa ni mbaya kabisa. Leo tungekuwa tunatangaza 20% tu hapa. Leo tungekuwa tunatangaza 20%. Sasa nataka niwape mfano mmoja. Vyanzo ambavyo tulisema kwamba wakusanye watumishi, nimefanya mahesabu jana, nimekuta vyanzo vya watumishi vyote hawajafikisha hata 50%, vingi wamefikisha 35% kushuka chini. Na baada ya kufanya mahesabu nimekuta watumishi wameshindwa kukusanya shilingi bilioni 2 na milioni 45, wameshindwa kukusanya. Tumeingia hasara kwenye mji wa Tunduma kwa sababu tu ya kuwapa watumishi waweze kukusanya fedha. Haya yote ni mapungufu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuamua mambo bila kufanya utafiti. Waliamua mambo kwa ajili ya kuikomesha halmashauri zote zinazoongozwa na Chadema. Wamefanya hivyo Arusha, wamefanya Dar es Salaam, wamefanya maeneo yote ambayo tulikuwa tukiongoza.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.